Anaitwa Said Said, let's go.
I'm all the way up.
Yeah. Ladies hi. Ladies hi, nataka kusikia niache huko. Ladies hi. Laya mapacha wawe wa jinsia moja. Mapacha akiwa jinsia tofauti wanaboa. Ndio ile unakuta kulu akafika chuo ndoto alipata mimba. Na mapacha ana tabia ya kufanana, ila mkishakuwa jinsia tofauti ni bora wa kiume ndo afanana na yule wa kike kuliko yule wa kike afanana na wa kiume. Ndio inatokea mambo ya mimi na dada yangu. Sijisifiri na mzidi dada yangu uzuri. Ilifika mpaka nyumbani waliweka mpaka utaratibu, ikifika saa 2 sijarudi nyumbani wazazi wana mind. Na sababu ni moja tu, mtaani kwetu watu wanabakwa ovyo. Lakini dada akifika saa 7 za usiku namwambia baba, dada hajarudi, anakwambia hamna mwanaume mwenye tamaa za kijinga kiasi hicho. Mapacha ana tabia kuvaa nguo sare. Ukiacha mapacha kuvaa nguo sare, watu wengine ambao wanavaa nguo sare na walioko kwenye mahusiano. Niliwahi kushona kununua t-shirt sare mimi na mpenzi wangu zile za soulmate. Nikawa na mate ana soul. Unajua baadhi ya wanawake ukiachana nao vitu ulivyompa nampa bwana wake mpya. Kwa hiyo tulivyoachana ile soul akampa bwana wake. Aisee, milima haikutani bana. Siku nimevaa ile soul nimepanda daladala, yule mwenye nimevaa ile meti nimepanda daladala, yule mwenye soul si akaingia bana. Bahati mbaya siti ilikuwa imebaki ni ya pembeni yangu. Akakaa pale pale. Na wauza ukwaju sijui wana nini, wakawa wanamwambia wewe mnunulie mwenzio. Aisee, ilibidi nishuke, na ukizingatia dunia imechafuka, mambo ya ajabu ni mengi. Na mambo ya ajabu yako sehemu nyingi, hata hospitali. Kuna wagonjwa wamekaa hospitali zaidi ya miaka 5, yaani mgonjwa amekaa hospitali mpaka kama mzoefu. Hawa wagonjwa ukiwakuta hospitali hawakwambia amekaa miaka mingapi, ila kauli zake tunajua huyu kama ana miaka 8 hapa. Tuliwahi kumpeleka mgonjwa wetu hospitali, wakati tunachagua kitanda, mgonjwa mwingine atuambia msimweke hapo, kipindi cha masika upepo unapiga sana hapo. Sasa tukaanza kulaumu ile hospitali. Alafu hospitali kwa nini hodi zinakuwa ndogo? Anasema bora sasa hivi kabla hawajajenga ile gorofa. Akasema kwa hiyo huyu yupo kabla ile gorofa halijajengwa. Siku ya kumtoa mgonjwa wetu pale tunabishana, hii 300,000 imetokana na nini? Akatusikia akasogea akasema 300,000? Kwani alikuwa anaumwa nini? Tukamtajia ugonjwa akasema hiyo waga ni 190,000. Anatuuliza kabisa mlimkuta nesi gani? Tukamwambia yule mfupi. Akasema afu nesi mfupi hajadai mjuaji, wamepita manesi watatu hapa mimi nawaona. Anakuwa yeye. Kwa hiyo vitu vinakuwa kama hivyo. Teknolojia imekuwa, ukiachana na swala la teknolojia kukua, kuna baadhi ya sehemu ukuta wanatumia teknolojia lazima ushtuke. Juzi nimeenda kwa mganga akatoa laptop kwanza. Akasema mizimu iko online. Nikashtuka. Sasa nilienda jioni. Kaifungua kidogo tu akasema kwanza tuishie hapa, sabato ishaingia. Mganga ananiambia kabisa sabato imeingia, tudili na Mungu sasa. Mimi mwenyewe kuna mambo yangu kibao hayaendi. Nikasema haya, sasa huyu mganga hapana. Kabla sijaja Dodoma, kina TX walikuwa wananiambia wewe Dodoma watu ni omba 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 na wabishia. Ila nilipofika Dodoma tu nikagundua ni kweli, kwa sababu nimefika tu TX naye akaanza kuniomba ushauri. Ananiambia tunafanyaje sasa? Nikasema watu wa Dodoma sasa wameshindikana. Na Dodoma I say Dodoma ukiwa unaendesha gari usibishane na mtu. Yaani mtu akikwambia akitaka kuzingua muombe msamaha mapema, kwa sababu hujui unabishana na mtoto wa nani. Serikali imehamia Dodoma. Mimi kwa kweli taifa letu nalipenda sana. Sasa Mwalimu Nyerere ni kiongozi ambaye nilikuwa nampenda sana, napenda kusikiliza hotuba zake. Shida ya Mwalimu Nyerere unapotamani kumsikia ndio umsikii sasa. Nakwambia Watanzania wamekaza kwenye ukabila, ukabila kusaidia nini? Na Nyerere alikuwa mwalimu. Sijui nini kilimfanya aache walimu aingie kwenye siasa, ila mimi nahisi kuna wanafunzi hawakusikia wakafeli. Akaamua aache. Yani nimesema kutoa moja ni moja, kutoa moja ni moja, unachukua moja ni moja. Na ndo kiongozi pekee ambaye amedumu na mke mmoja. Sio kwamba alikuwa, yani sitaki kujua, lakini mimi nahisi kuna watu walikuwa wanatongoza wengine. Ile ifika sehemu anakupenda ndo hawamsikii. Nikakuona mkutano wa kwanza, mkutano wa pili, mkutano wa tatu, nikasema huyu.
Kwenye maisha kuna kitu kinauma kama msiba. Lakini kuna misiba ina raha yake jamani. Hamna feeling kwenye msiba kama watu wamekaa wengi afu kapita afu wote ndio wanasondeshana mtoto wa marehemu bana. Yaani kuna kaustafani kanakuja paka kusema yes nimefiwa. Thank you guys.